She convince everyone that she's good?
Good is not a thing you are, Kamala. It is a thing you do.
I know dressing up as Captain Marvel's weird. I spend too much time in fantasy land.
Cool. Is this Nani's?
That is just junk.
Ms Marvel ni TV show mpya kutoka Marvel na ni mfululizo wa TV show mpya zinazokuja ambazo zinaanza kutambulisha superheroes wadogo ndani ya ulimwengu wa MCU ambao wataenda kwa jina la Young Avengers. Episodi ya kwanza kabisa inaanza kwa Kamala Khan akiwa anatengeneza video kwa ajili ya kuupload ndani ya YouTube, ambapo alikuwa na review story mbalimbali za Avengers na jinsi gani wanavyoilinda dunia. Na pia tunaona hapa alikuwa anaonyesha mahaba makubwa sana na Captain Marvel, na alikuwa anatetea msimamo wa Captain Marvel kutumia muda mwingi nje ya dunia. Kumbuka katika matatizo yote haya ndani ya dunia, Captain Marvel hakuja kusaidia hadi pale director Rashidi Nick Fury alipoamua kumuita Captain Marvel ndani ya post credit scene za Avengers Infinity War. Msimamo wa Kamala Khan unasema kuwa maybe Captain Marvel alitaka kurelax nje ya dunia. In short, ulikuwa msimamo wa kifeminism kisera. Na YouTube channel yake ilikuwa inaitwa Thross Baby Production. Na kwa huzuni kubwa sana Kamala Khan alikuwa na viewer 5 tu ndani ya wiki mbili kwa video yake kuhusu Ant-Man and the Wasp. Na mwelewa vizuri Kamala Khan, kwa sisi wazee wapya wa ndani ya YouTube tunajua huzuni zetu za kupata view 10 baada ya kutumia masaa 10 kutengeneza video ya dakika 6. Na kama wewe ni mpya ndani ya chaneli yetu hii, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu mpya hii ya Vibanda Umiza. Je, Kamala Khan ni nani hasa? Kamala Khan ni kijana mdogo sana huyu mwenye miaka 16 anayetoka katika familia ya Kiislamu ya Kipakistani inayoishi ndani ya jiji la New Jersey nchini Marekani. Na tunaona hapa katika sini ya kwanza kabisa tunapata kuijua familia yake kuwa ni Waislamu wazuri na wanapenda sana salad. Na kama ilivyo ada ndani ya jamii ya watu wa Marekani, mtoto anapofikisha miaka 16 anaruhusiwa kujifunza kuendesha gari. Na hii siku asubuhi ilikuwa siku ya Kamala Khan kwenda kujifunza kuendesha gari. Mafunzo hayakwenda freshi, na njiani kuelekea shule vitu pekee ambavyo Kamala Khan alikuwa anaviwaza ilikuwa ni mahaba yake kuhusu Captain Marvel. Na ndani ya high school tunaona hapa kuna maisha ya kawaida ya kila siku kama wote tushasoma sekondari. Pia tunaona hapa nadhani Kamala Khan yupo katika umri fulani hivi ambao mtoto wa kike anaanza kufikiria masuala ya kuwa na boyfriend na pia kufikiria nini cha kufanya akiingia elimu ya juu aka chuo kikuu. Na hapa tunapata nafasi ya kumwona rafiki wa karibu sana wa Ms Marvel, mchizi mmoja anaitwa Bruno Carelli, ambaye wote pamoja na Kamala Khan wanapenda sana comics, movies na riwaya za graphics aka graphic novels. Na pia tunaona utamaduni wa watu wa Pakistani ndani ya jamii ya Marekani. Na kwa sisi wa Tanzania si jambo la ajabu sana, sababu watu wa Pakistani kiutamaduni ni kama Wahindi pia, na ni mchanganyiko wa watu wa jamii ya Persian kama Irani au Afghanistani. Naona hapa pia director alikuwa anajaribu kuonesha struggles wanazopata watoto wa wahamiaji ndani ya nchi za magharibi. Yaani unakuta wazazi bado wana utamaduni wa nchi walizotoka, ila watoto wana utamaduni wa nchi walizozaliwa. Mfano mzuri hapa, mzazi wa Kamala Khan alikuwa anazungumzia ndoa kama kipaumbele cha mtoto yeyote yule wa kike. Na pia tunaona hapa wazazi wengi hawapendi watoto wao wa kike wavae nguo zinazobana na kuchora maumbile yao. Nadhani hapa sasa inaweza kuwa sababu ya Kamala Khan kubadilisha nguo zinazobana za Captain Marvel kuwa mavazi yenye rangi za Captain Marvel ila zenye kushabiana na nguo za heshima za watu wa Pakistani. Kwa upande mwingine, wazazi wa Kamala Khan wanamkataza Kamala Khan kwenda kwenye tukio la Avenger Con. In short, haya matukio ni matukio ya watu wanaopenda comics na husherehekea kwa kuvaa mavazi ya superheroes wanaowapenda. Ila Kamala Khan kwa kushirikiana na rafiki yake Bruno Carelli wanafanikiwa kuingia ndani ya event ya Avenger Con. Na hapa tunakutana na watu mbalimbali ambao walikuwa wamevaa mavazi ya superheroes wanaowapenda, kuanzia Captain America hadi Doctor Strange. Na hapa tunaona Kamala Khan hakuwa mbali na mdoli wa Captain Marvel. Ila sasa kuna kitu kimoja cha ajabu kilitokea. Wakati anavaa mavazi yake ya Captain Marvel, pia alivaa bangili za bibi wa mama yake, na hizi bangili zilikuwa na nguvu fulani hivi za kicosmic. Yaani kwa Kiingereza tunaziita cosmic energy. Ni nguvu ambazo zipo nje ya ulimwengu wa kimwili na zinatawala ulimwengu wa kiroho. Kwa wale watu wa physics na kemia, hizi nguvu zinahusishwa sana na jua pamoja na nyota zilizopo ndani na nje ya Milky Way Galaxy. Ila hadi sasa hatujui hizi nguvu asili yake ni ipi, ila tunajua hii nguvu inatoka kwenye bangili za Kamala Khan ambazo zilikuwa zinamilikiwa na bibi wa mama yake. Kuna theory nyingi zinazozunguka hii nguvu. Inawezekana hizi bangili pia ikawa ni kifaa kinachotokana na teknolojia ya viumbe vinaitwa Kree. Tuliwaona wa viumbe ndani ya movie yetu ya Captain Marvel kama unakumbuka. Au pia hii nguvu yake inaweza kuwa inahusika na mambo ya majini, kwa sababu kama ulipata ya ngeli kama mimi, kuna reference nyingi sana hapa. Kaka yake Kamala Khan alikuwa anatoa matani kuhusu majini, ila tusubiri tuone episode zilizobaki kitu gani hasa tutakipata, especially wakija kutupa background ya bibi wa mama wa Kamala Khan. Nguvu zake pia zinaonekana kama ni muunganiko wa nguvu za kicosmic za Captain Marvel na nguvu za kustretch mwili kama za Mr. Fantastic. Pia katika hii scene inaonyesha hizi bangili ziliweza kunyonya nguvu za photons zilizopo ndani ya gloves zilizotengenezwa na genius wetu mpya Bruno Carelli. Na hii inaweza kuwa reference ya superhero mmoja anaitwa Photons, ambaye tulipata kumuona kwa mara ya kwanza kabisa akipata nguvu zake ndani ya TV show ya WandaVision. Na huyu mdada anaitwa Monica Rambeau, na tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa akiwa mdada mdogo katika movie ya Captain Marvel akiwa na mama yake Maria Rambeau. Na mama yake huyu Maria Rambeau ndo alikuwa Captain Marvel ndani ya Doctor Strange 2 Multiverse of Madness kutoka dunia namba 838. Kama ukucheki review yangu ya Doctor Strange 2 si ya kukosa. Tukirudi katika TV show yetu ya Ms Marvel, hizi nguvu mpya za Kamala Khan zilileta maafa kidogo ndani ya AvengerCon. Ila kwa bahati nzuri sasa Kamala Khan na Bruno Carelli walichomoka na kukimbia, na Bruno anamrudisha Kamala Khan nyumbani kwao. Baadaye kwenye post credit scene tunaona hapa kuna maofisa wanadiskasi video ya Kamala Khan kutoka AvengerCon na wana mpango wa kumchukua Kamala Khan kwa ajili ya mahojiano. Kumbuka hawa jamaa ni kitengo maalumu kinachohusika na hizi issue za damage control. Yaani kazi yao ni kulipia majengo au mali zilizoharibiwa wakati masuperheroes wanapopigana na maadui zao. Na tuliwaona wa jamaa kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya movie ya Spider-Man Homecoming. Kujua vizuri hizi nguvu za cosmic, tusubiri tena episode zinazofuata za Ms Marvel. Stay tuned.